Bwana Nahimana, kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Bwana, kwanza hongera sana.
Asante sana.
Ni kama uliwasoma Coastal Union hivi.
Ni maelekezo nimetoa kwa kocha wakati ninaingia, amenielekeza sehemu nitakapo kwenda kusimama na boli ikienda sehemu inatakiwa niende nikasimame sehemu fulani, na nikafuata hayo maelekezo.
Umehusika kwenye magoli yote matatu, lakini mwenyewe umescore magoli mawili na umepata tuzo katika mchezo huu wa leo. Kwako ina maana gani?
Ina maana kubwa sababu inakuwa ni kwenye historia ya maisha yangu, ya career yangu, na sehemu zote nimeshapita. Inakuwa na ni ina faida sana kwa familia yangu sababu najua mama yangu kila game ya Pamba Jiji anapaswa kukaa kwenye TV ananitizama, sababu kama kingamuzi kama kimekwisha na Pamba ina game ananisumbua sana kwenye simu, ananiambia mtoto wangu unajua kama leo mna game alafu kingamuzi kimekwisha, kwa hiyo anapaswa kununua sababu mama yangu mzazi na yeye anione kwenye TV.
Nimemwona Kasindi hapa wakati anatoka anakutania sana. Ni mwanao sana?
Ni kama mdogo wangu tu, ni mtu wangu wa karibu sana sana kabisa.
Ni mdogo wako. Ni kama ulimwambia leo na score.
Nimetoka tu pale na akanisupport akaniambia nenda kafanye kazi uliyotumwa, na hata kama ingetokea kwake mimi ningefurahi sana sababu ni watu tuko karibu sana mimi na yeye. Yeah.
Sawa, kwa namna ambavyo unaitazama ligi, ushindani unauona wapi? Ukiangalia umetoka kupoteza magoli matatu leo uwanja nyumbani umetumia vizuri magoli matatu.
Kuna nyakati nyingi sana kwenye boli na siwezi nikaongea sababu tuna timu nzuri kwa huyu msimu. Tuna timu nzuri sana na imani kama tuna malengo yetu si ni kuwa kwenye tano bora ya ligi kuu kwenye huu msimu. Ndio malengo yetu sisi wote na wachezaji wote, na tuna wachezaji wazuri sana kwenye huu msimu.
Nini ambacho labda mwalimu alikuambia zaidi, kwa sababu ulipoingia tu na mechi yote ikabadilika, mkauchukua mchezo na mkaweza kupata alama tatu?
Mwalimu ameniambia kwamba leo hatutulizi mpira chini, na imani anaenda ukajitahidi uweke mpira chini, na tukiweka mpira chini na imani tutafunga mabao, na nikaenda kulitekeleza hilo hilo, na akasema tusipige mpira juu, tuweke mpira tu chini na itatusaidia kwenye hii game.
Wewe ni mchezaji mkubwa Nahimana, na umewahi kucheza hadi timu ya taifa ya Burundi, Intamba Mrugamba. Pengine una ndoto kubwa zaidi ya kupita zaidi hapa Pamba, either maybe una ndoto za kwenda Simba, Yanga au Azam?
Kila mchezaji anakuwa na lengo la kufika kwenye timu tatu bora zenye ligi anayocheza. Nafurahia maisha yangu ya Pamba, najisikia niko happy zaidi, lakini nitaendelea kujipuza sababu niweze kufika pazuri zaidi ya Pamba. Lakini kwenye Pamba naishi vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi? Kwa sababu wakati unaingia jezi namba 10 nikasema hakuna mchezaji ambaye anavaa jezi namba 10 kama mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji gani ambaye anakuvutia sana kwenye ligi yetu?
Kwenye ligi ni wengi sana.
Ndio nataka kusikia. Kuna yule ambaye ukimwangalia unasema jamaa anajua.
Mimi kabla sijakuja hapa nilikuwa namfuatilia Chama sana.
Mwamba Lusaka.
Ndio.
Maana
Wachezaji ninayopenda kutizama sana kwenye midfield ni Chama na Fei Toto.
Feitoto.
Ndio.
Bwana sawa. Kwa nani katika hao ungetamani siku moja naye ucheze kwenye timu yako, kwenye timu, yani mcheze naye kwenye timu moja?
Wote.
Sasa wako timu tofauti.
Wote haswa ni Fei.
Fei.
Ndio.
Kwa maana yake unatamani siku moja kukaa pale Azam FC.
Sijamaanisha hivyo.
Basi ndio maana yake sasa hivi yuko pale au basi aje hata Pamba tufanye.
Mimi nipo Pamba, nafurahia maisha yangu ya Pamba, alhamdulillah yako vizuri sana.
Kwa siku moja akija Pamba sawa, siku moja ukienda Azam yote yanawezekana.
Nafurahia. Haya yote inshallah ni Mungu ndo anayejua.
Neno moja sasa kwa mashabiki zako.
Mashabiki tunawaomba mje mtusapoti kwa wingi. Kuna nyakati ya kupoteza game ya kudraw na kuwin, lakini kama tukidraw kweli inawauma na si inatuuma, sababu mwendo tunaotembea kwenye Tanzania ni mrefu sana, lakini sio kwamba tunaweza tukatoka hapa mpaka Mbeya tukaenda kwa ajili ya kulose. Tunaomba muwe na moyo hivyo na mzidi kutusupport, sababu hii ni ball, pana nyakati zote kwenye ball.